Hey guys, what's up? Thank you so much for joining me again. My name is Charles Thuiya and you are watching Charles Thuiya TV. So, thank you so much for the new subscribers. Manze nashukuru, nashukuru, nashukuru. Now, today niko hapa tuongee about a very, very, very sensitive topic most people don't like talking about. Naongea kuhusu hawa beggars tunaonaga tao. We all know them, tunawajua in Nairobi. Every street unapitia unapata there's a beggar. Ukipita Moi Avenue, ukipita wapi Kenyatta Avenue, everywhere there are beggars. They even most of the time hata wengi wako kwa jam nini, wanakuja wakiomba pesa nini nini nini. We know them, we have seen them, we know them, and you know what I'm talking about. So get ready and let's get into the video. So before we dive into the main story, nani kwanza aliona hii video ya huyu kijana aliguza bunduki ya askari? Sijui hiyo ilikuwa train ama ilikuwa bus. Nani aliona hii video? Let me tell you, mimi nione hivyo mi nachomoka bio sana. Siwezi kubali, siwezi kubali kugoja. Anyway guys, asante sana. As always, this is Charles Thuiya TV and my name is Charles Thuiya. So let's dive into the video. So it was just yesterday when I came across a video ilikuwa ya huyu madhe and these guys, you all know how beggars wanaendaga wamesukuma na msee hapo nyuma. So ikafika to a point this lady akagunduliwa alikuwa anaongea uongo. As always, you know these people. There was a time City Council ya Nairobi walikuwa wanajaribu to evict, to remove the rather to remove these guys from the streets. Wanawatoa, but the following day wanarudi, and their explanation and their reason to coming back to the street ilikuwa ni ati kwa street wanapata pesa mingi, because now that has given a chance to people who are not even having any physical problem waingie kwa street waanze kuomba pesa. So I came across this video on the internet and it grabbed my attention. Nikaanza kusema, hey, ama tunapeaga pesa watu wenye they don't deserve to be given money. First of all, watch this video.
Waalaikum salaam. Eh? Nzuri. Eti unakuja eti kwa sababu wewe ni yatima. Mayatima wote wangejifanya viwete hivi. Kwa nini unatoa Mungu shukrani?
Hebu fungua hiyo maleso yako na utoke hapo.
Fungua hizo vitu hapo na usimame hapo.
Huyu unamjua, nilimuona Bamburi. Basi ni dada yako. Haya, nimekuambia na unajua usiposimama tutakosana. Fungua hizo mavitu yako na utoke hapo. Na wewe unadanganya hujuangi yeye ni mzima kivipi? Simama watu waone wewe.
Aya. Na wewe unamtembeza mkienda mkiomba, mjui ni laana mnatafuta kwa Mungu, mnaweza kuwa viwete.
Wewe kaa hapo wewe. Kaa hapo pia wewe.
Na mjui nyote mnaweza kuwa viwete saa hii, saa hii. Hiyo wheelchair mnapitisha pale mkipita na nyinyi na gari.
Yeye mwenyewe ndiye amesukuma mpaka huko.
Hit and run. Aya. Eh? Ni nini na
Hesabu hiyo pesa uniambie ni ngapi? Wewe mpaka uwe mwende kupima.
enda ulize Frambu amenini? Aya. Aya. Sasa walikuwa wanakuja huko kwetu kufanya nini?
Walikuwa napita nikawaona nikawaita.
Umejuaje kama ako nomo wewe?
I know how they behave. Mimi najua.
Hao juu ndio wanaharibia watu kusaidiwa, imagine. Mama, mama sure.
Hebu hesabu uniambie ni pesa ngapi?
Sasa ungekuwa unatafuta hata unaoshea watu nguo.
Ni mama ako na watoto wawili, badala hata aoshe watu nguo.
Eh? Imagine ukipata unatafuta laana na Mungu amekupatia miguu yote.
Huyu sababu nimemuita, nilimuona nikiwa Bamburi.
Mungu wangu. Wewe ni mtu unajua?
Kumuona tulikuwa patrol.
Eh. Aya.
Na nikasimamisha gari nikawaita. Kumuuliza kama yeye ni kiwete akaanza kutetemeka.
Aya.
Leo ndo nimemuona tena.
Watu wanaharibia, imagine wanaharibia wale wengine wako
The same person.
Wanaweza hata mguu.
na shida haki. Aya.
Ameweza hata mguu.
Sasa hizi wamepatiwa na watu.
Eh, ni viwete.
Ni kiwete mama.
Hesabu uniambie pesa yote.
Yaani unaijitia kiwete mama smart kama wewe. Very smart imagine.
Mpaka ana bleach.
Very smart yani, very smart.
Mpaka amejibleach, unaona miguu imebleach.
Very smart yani. Eh? Unajitia shida haki mama.
Simama. Simama juu na ukimbie mpaka pale ukuje. Wajue vile nasema.
Yaani mpaka mkipatana naenda kutafuta
Enda mpaka pale.
Enda huko kwa gari ukuje tena.
sabuni.
Tena enda kwa gari ukuje tena.
Aya.
Wewe unaona kama
Kijana, na wewe unaamuka naye na mnaoga na mnakuja. Hata wewe unataka kuwa kiwete.
si ni upuzi.
Eh, hata ana
Hata ni ujinga mtupu hii.
Hata huoni vile usikii vile ananuka usile nyuma yake mjinga hii. Sasa hii ni gani?
Hata wewe akili yako inakuwa maji, unaamuka hujui kuoga, unashikana naye ndio mkaombe, muonekane mko na shida.
Wakaombe.
Mungu awapatie shida tena nyingi sana nyinyi. Hii Ni nini mnajiombea sasa? Eh? Wewe hujui hata mtu pengine amewapatia hii 50 bob, yeye hata hana fare, akapatia mama maana ni kiwete 50.
Okay, as you can see on that video, this lady, by the way, ukipata naye utasema tu ni mgonjwa. Mi hata nikaulizwa ningesema ni mgonjwa. She has some physical problem. But since si Kenyans tunajulikana kukuwa watu wako na huruma, we end up kupatia hawa watu pesa. We never, we don't know how to distinguish between the truthful one and those who are lying. Yes. Now, as I was going through the internet again, I came across a video ingine ya this guy. Actually, this was funny. It's not funny, but it was funny. Well, kinda. There was this guy, sijui kama alikuwa na scratch kwa mkono, and hiyo scratch ikamfanya akae kwa street aanze kuomba pesa. It's because we have made it a norm. Tumefanya ati kupewa kukaa kwa street, that is the only thing we can do. Well, I'll not blame anyone. Maybe that is the only option they have. But from my own point of view, naweza sema unapataga mtu mwenye anaomba pesa kwa street amesukumwa na jamaa ako na nguvu. Amesukumwa hivi, amesukumwa. So I'm like, huyu jamaa anaonekana ako sawa, why can't this guy aende afanye job asaidie huyu mtu anasukuma? Na anakwambia ni relative, maybe this is the mom, this is the grandma, this is who. Let kuomba pesa ikuwe the last option, because even us wenye mnaomba pesa, yeah, we don't go to the streets to ask for money. Tunaamkaga, tunaenda, tuna hustle, tunawaletea hiyo do. So it's up to you guys. Na I remember there was a time city council walitoa hawa watu kwa street, and there are so many. There are so many. So I'm like, utajua who is real and who is not? How will you go? How will you know nani yako real, nani hako real? You see? So from my own opinion, wacha kuomba pesa, kuingia kwa street, kuanza kubeg, because there was this person niliona pale Ngara, Ako pale Ngara na ile kitu inatuma, okay, that person was an albino, I think, and being an albino is not a problem. We know so many people who have that condition. I don't know how you take it. Being an albino, it's not a disease or anything yenye inakuweka kwa barabara kuomba pesa. You see Isaac Mwaura, he was also a government spokesman. He's an albino. I know so many people, so many senior persons wenye wanafanya kazi na ni albino. So wewe kukaa mahali chini ati wewe ni albino or you feel like, I don't know. Don't let that take you to the street. Wacheni kwenda kufanya kuomba pesa kwa barabara is the only option, because most of them wamefanya hiyo ndio the only option. It should not be an option. It should not be an option. Fanya job, we hustle, piga hustle yako. Tunaonanga wasee wengi wako kwa street, wako na wheelchair, they are disabled kwa mguu, hawana mguu, but kwa hiyo wheelchair wako nayo, it's improvised na wanawekelea sweets hapo na wanauza and they make a living. But hii story ya kusukuma na wasee wako na nguvu hivi, eh? Wasee wako na nguvu, mnakuja kwa traffic kutuomba pesa, mazi, it's not making sense. Na mi sisemi mtu apeane, but mimi kwangu I don't like that. And mi sionangi kama ni kitu mi naweza ati ukifika mahali unafungua dirisha no. Let that be the last, last option. Okay, so me, you people, we should just work hard, man. Manze, you is the only option. All right. So as we go on, I'll show you another video clip of that guy I was talking about. Jamaa ako kwa street anaomba pesa because it has become so normal. It's normal kuitisha pesa kwa street. Ati tuseme nikipita hapa ningwarwe na ka kijiti mahali hapa, nakimbia pale Luthuli Avenue na natandika ngunia na kaa hivi. Na hata sionyeshi watu niko mgonjwa wapi. Unaulizwa shida iko wapi? Ni hapa.
Aha, we tiga wana we. Aha. Wapi? Hebu. Ati unasikia uchungu?
Eh.
Hebu. Ha.
Ah, ndona.
Rĩu hau nĩho haratũma ũhoe kwaria ma.
Nĩguo ndingĩhota kũruta wĩra.
Ah, we tiga wana. Atĩ harĩa haratũma atĩ ha. We tiga wana handũ hau hatiagĩrĩire ũikare haha thĩ kũhoya.
Eh, nĩguo.
Haifai hiyo haifai ukae hapa kuomba hiyo. Aona hata hebu ngoja. Ukira.
Ũkĩra na ũtige wana. Ndũkĩre ũthiĩ ũgacarie wĩra. Kwenda huko ũkĩra ũgacarie wĩra. Ĩkĩra iratũ. Tiga wana we kwenda huko. Ũrakoma haha kũhoya nĩ ũndũ wa.
Alright, so that's what I'm trying to say. So tufanye job manzi, tupige tuchape wera, tukue wase hardworking, tuacha tutoe hizi stories za kuombaomba kwa street. Alright, anyway guys, sina mambo mingi. I'm just saying thank you so much na muendelee kusubscribe to the new subscribers. Also don't forget TikTok Charles Thuiya, Instagram Charles Thuiya, Facebook Charles Thuiya, everywhere Charles Thuiya. In case you need to contact me, my number is there. You can reach me, we talk, we do business and all that. So guys, thank you so much and I'm out.